Asubuhi ya leo tumeweza kufika katika ofisi za NACADA na tukaweza kupata takwimu ambazo zinasema ama zinatoa picha ya jinsi hali ilivyo katika kaunti hii ya Nyeri na eneo hili la kati, haswa kwa masuala ya mambo ambayo yanahusu mahali ambapo ama maeneo ambapo watu wanaweza kununua pombe ama vileo. Niseme kwamba katika kaunti ya Nyeri na katika eneo hili la kati, swala la unywaji vileo kiholela umekuwa ni swala ama imekuwa ni swala ambalo limekuwa ni kero sana. Tumeweza kuona serikali kuu ikiingilia kati na kusema kwamba lazima kuwe na operesheni za kuhakikisha kwamba swala hili limetatuliwa. Lakini niseme kwamba tukiangalia takwimu ambazo shirika hili la NACADA limeweza kutoa ni kwamba katika kaunti ya Nyeri kuna maeneo 1778 ambayo yanashughulika na biashara hii ya kuuza tembo. Tukielekea katika kaunti jirani ya Murang'a, kuna maeneo 1867. Lakini sasa tukiangalia katika kaunti ambazo labda kwa kisiasa hazionekani ni kama ziko katika eneo hili la kati, lakini NACADA inafanya kazi katika kaunti ile, kaunti kwa mfano kaunti ya Isiolo. Kaunti ya Isiolo iko na idadi ya maeneo 65 peke yake. Ukilinganisha na idadi ya maeneo haya katika kaunti ya Nyeri na katika kaunti ya Murang'a, unaona kwamba ni mara, hata sijui nitasema ni mara ngapi, manake kuna zaidi ya maeneo 1800 zaidi katika kaunti ya Murang'a na katika kaunti ya Nyeri kuliko kaunti ya Isiolo. Ukielekea kaunti ya Laikipia unakuta maeneo hayo ni 536. Ukielekea Nyandarua ni 697. Lakini hatuna takwimu za kaunti ya Kiambu na kaunti ya Embu, Tharaka Nithi na Meru. Lakini tunafahamishwa kwamba pia maeneo hayo maeneo haya ni mengi mno ukilinganisha na maeneo mbalimbali. Na hii leo pia tumeweza kuzungumza na baadhi ya watu ambao wanajihusisha na masuala ya kupatiana leseni kwa maeneo haya katika kaunti ya Nyeri, na wamesema kwamba changamoto moja ambayo imekuwa ni kwamba utakuta kwamba kuna leseni ambazo zinawaruhusu watu kuuza pombe kuanzia asubuhi hadi jioni. Hivyo basi inakuwa unakuta watu mchana watu wameweza kulewa, na ukitembea huku mtaani unaweza kukuta mmoja ama wawili wa watu katika ile hali ya ulevi. Lakini pia niseme kwamba katika ripoti hii tunaweza kuona kuna maeneo ambayo yanauza pombe kwa maeneo ambayo yanaenda kuuzia wananchi. Katika kaunti ya Nyeri ni 38, kaunti ya Murang'a ni 48, lakini ukienda kaunti ya Isiolo ni 3 peke yake. Hivyo basi unaweza kuona picha ambayo inatoka hapa ni kwamba katika eneo hili la kati kuna maeneo ya watu kunywa pombe mengi mno ukilinganisha na maeneo mbalimbali ambayo hayako hapa. Na tutakuwa tukifuatilia swala hili tuweze kujua mbona katika kaunti, kwa mfano kaunti ya Nyeri ama kaunti ya Murang'a kuna maeneo mengi hivi mara 3 ama mara 4 ya kaunti ambazo pia zingine ambazo zimetuzunguka. Kwa mfano kaunti ya Laikipia iko na 536 ukilinganisha na maeneo 1778 katika kaunti ya Nyeri. Tutakuwa tukiweza kuzungumza na wadau katika hii sekta ili tuweze kufahamu ni nini haswa inachangia katika ama inachangia maeneo kama haya ya kati ama eneo kama hili jimbo hili la kaunti ya Nyeri kwa mfano, mbona tunaweza kuona idadi hii ikiwa juu namna hiyo, na labda kama kuna suluhu, na pia tuweze kuuliza maswali. Kwa mfano tumeweza kuona operesheni zikiendelea, labda takwimu hizi zitabadilika mwaka ujao, mwaka huu pia labda tutaweza kuona kama unavyoisha, tutaweza kuona idadi ikipungua ama ikiongezeka. Ni baadhi tu ya maswala ambayo tutakuwa tukifuatilia kutokana na ripoti hii kutoka shirika la NACADA. Kutoka kwangu sina la ziada Mashirima, na kurejesha kwako studio. Mimi ni Martin Munene.